Zitakuwa bayana siri.
Tukiangalia jengo la msikiti huu ambalo vile vile linasimamiwa na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa wilaya na wenzake, lakini chini ya uangalizi mkubwa tokea mwanzo wa jengo wa Shekhe wa mkoa wa Dodoma. Na tukitoka hapa tutakwenda tena katika sehemu mbalimbali, na hii ni mwendelezo wa miaka 55 ya BAKWATA. Je, miaka 55 ya BAKWATA imeleta maendeleo gani kwa Waislamu na imeleta mapinduzi gani kwa Waislamu? Lakini vile vile ni kwamba umma ufahamu yale ambayo yanaendelea katika mkoa wa Dodoma, tofauti na mtu kuja akasema tu kwamba Dodoma bwana hivi, Dodoma hivi. Hapana, tumeamua kufanya hivi katika mwendelezo wa miaka 55 ya BAKWATA kuonesha BAKWATA imefanya nini, na watu wataona. Kwa mfano ule mradi ulioko pale Gaddafi ukimalizika ule, kama jana mlivyosikia kwamba ni kituo ambacho kwa Dodoma kitakuwa number one, kitakuwa namba moja katika mkoa wa Dodoma. Na kama mlivyoona jinsi zile frame zilivyokwenda, na kuna sehemu imeachwa kule mbele, watu waje waone. Kuna sehemu kule mbele imeachwa uwanja mkubwa pale mbele katika geti pembeni pale, kinatoka kitu kikubwa kabisa, kitu ambacho kitakuwa kitawastaajabisha ulimwengu ambao utakuwa unaingia pale, au watu ambao watakuwa wanapita wataweza kujiuliza kwamba kitu hiki ni kitu gani. Wengi wetu tumeona mji wa Dodoma sasa unavyokwenda kasi katika ujenzi na baadhi ya taasisi zingine za kidini kuweza kufanya mambo mengine makubwa. Lakini Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma chini ya Sheikh wa mkoa wa Dodoma unataka kutoa kitu pale Gaddafi kitakuwa ni mfano katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo tumuombee Mungu sana. Kwanza Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana kwa maelekezo yake na uongozi wake na busara zake ambazo zimetufikisha hapa ambapo tulipofika. Maendeleo makubwa kabisa yameweza kupatikana chini ya uongozi wake kwa muda mfupi ambao amekuwa mufti wa Tanzania. Lakini pongezi za pekee kwa Sheikh wa mkoa wa Dodoma kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya kwa kusaidiana na timu yake yote. Kwa hivyo tuko hapa Chang'ombe na mmeona msikiti huu, na sasa tuko katika floor hii ya tatu. Hii ni floor ya tatu, tuko juu. Tuko juu kabisa huku kama mnavyoona, na kuna misikiti mingine vile vile imejengwa ya gorofa iko, ambao huko nyuma ilikuwa ni misikiti midogo midogo tu ya mabati, na huu ulikuwa hivyo hivyo. Sasa maendeleo gani tunataka? Maendeleo ndio haya, na ukiangalia hakuna wafadhili wa kutoka nje. Ni maendeleo ambayo hayana mfadhili wa kutoka nje. Ni kwamba watu wanafanya, Waislamu wenyewe wa mkoa wa Dodoma wanafanya mambo kama haya. Ukweli wanapaswa kuunga mkono na wanapaswa kupongezwa ili waweze kuendelea na juhudi hizi za kuwaletea Waislamu maendeleo.